Sasa wao wanasema serikali, ukiwasikia walivyokuwa wanaongea, wanasema kuhama ilikuwa ni hiari. Sasa kama kuhama ilikuwa ni hiari, ukitaka kuona fikiri watu wana wajinga wote. Kama kuhama ilikuwa ni hiari, sasa hao na wenyewe si waache wakae nyumbani, wakae Ngorongoro kwa hiari. Kwa nini mnalazimisha? Kwa nini mnapeleka vifaa vya kijeshi? Kwa nini mnapeleka? Kwa nini mlipiga bunduki? Kuhama si hiari? Kwa nini mlikwenda wakati ule na Mongella mkapiga mpaka mabomu ya machozi kama kuhama ni hiari? Wanaona watu ni wajinga. Sasa hivi wanatafuta strategy mpya kuhamisha Wamasai, na ndio maana wanazuia mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara ya kisiasa itakwenda kuwaelimisha na kuwatia moyo zaidi kwamba tuko pamoja. Ingekuwa kweli Rais Samia ameshuka na akaona serikali ilifanya kosa, kilichopaswa kufanyika kwa vile shughuli zimeruhusiwa, maana yake unapanga vituo vya uandikishaji, unapanga vituo vya kura na kazi za siasa zinaanza, kwa sababu kazi za siasa ni shughuli ya jamii. Sasa tumezuiwa na makala tunaambiwa na wao CCM wamezuiwa. Sasa waheshimiwa waandishi wa habari na wananchi ambao mtanitazama, wajibu wa kuisaidia nchi hii hauko tena mikononi mwa serikali, huko kwetu. Tusipoamka tukakubali kulipa gharama, kanisa lisipoamka likakubali kulipa gharama, msikiti usipoamka ukakubali kulipa gharama, taasisi mbalimbali, viongozi mbalimbali waliomo ndani ya serikalini ambao wanaona haya mambo tunaongea ni mambo ya msingi na yanahitaji kupata kipaumbele katika fikra zao. Awe ni mwombaji, vijana mlioko mitaani ambao maisha yenu yamekuwa mabaya sana, badala ya kunywa chai asubuhi mnakunywa pombe, mnatoa loko. Dada zangu ambao mnauza miili yenu kwa shilingi 3,000 usiku kwa sababu ya umaskini. Mama zangu na wazee wangu ambao badala ya kuenjoy pensheni mmegeuka kuwa machinga, mnatembeza socks za mitumba na shimizi za mitunga barabarani. Vijana wote ambao mmekosa msaada, hakuna kazi, hakuna ajira, hakuna viwanda, hakuna mashamba, mmegeuka wote kuwa madereva bodaboda na madereva bajaji, mnakufa kila siku barabarani, mnaumwa migongo, mnaumwa vifua, mnaumwa macho, hamna muda na watoto wenu. Mnaondoka alfajiri saa 11, mtoto amelala na mke wako anaondoka alfajiri kwenda gengeni, mtoto anakosa malezi, anakosa mtu wa kumlea. Tutakuwa na generation mbaya katika siku za kuja, kwa sababu watoto hawana malezi. Nyie wote walimu na madaktari na nyie polisi ambao mnatumika vibaya, future inawasubiri. Madaktari, kila mtu ni wito wangu, waone wajibu wa kuipigania nchi hii na wawe tayari kulipa gharama. Mimi niko tayari. Kila mtu awe tayari kulipa gharama. Kila mtu aangalie nchi inavyokwenda. Kila mtu aangalie matatizo, usalama wa taifa. Msiendeshe nchi kama genge la mtu. Msiendeshe nchi polisi, msitoe oda za kuumiza watu. Hawa watu watachoka, hali yenu itakuwa mbaya. Viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, lindeni wananchi, msilinde kateli, msilinde genge la watu ambao wanaiumiza hii nchi. Nchi inakuwa mahali pabaya pa kuishi. Mahakama, simameni kama mahakama. Ni bora usiwe jaji kuliko uwe jaji unasaidia watu kufa. Ni bora usiwe polisi uje barabarani uuze socks za mitumba kuliko uwe kwenye genge la kuumiza watu. Kila mtu aone ana wajibu wa kupigania nchi.